Serikalini tayari zimebadilika na kuwa huduma za e-citizen, vitengo hivyo vikitoa huduma zaidi 16,000 za serikali kutoka huduma 397 Januari mwaka huu. Kulingana na idara ya uhamiaji, kumekuwa na ongezeko la zaidi ya huduma 14,000 katika juhudi za kufikia asilimia 100 ya mabadiliko ya dijitali ya huduma za serikali kama anavyotueleza ama kama alivyoagiza Rais William Ruto. Mwanahabari wetu Mike Kagongo alikuwepo kwenye kikao kilichoangazia hilo na kutuandalia taarifa ifuatayo.
Kupitia jukwaa la kidijitali la e-citizen, Wakenya sasa wanaweza kupata zaidi ya huduma 14,000 za serikali kutoka jumla ya huduma 397 mwezi Januari mwaka huu. Akizungumza wakati wa mkutano na makatibu wakuu, maafisa watendaji wakuu na wenye viti wa bodi za mashirika 17 ya serikali kuhusu kufuata agizo la rais kuingia dijitali, katibu katika baraza la mawaziri Mercy Wanjau amesema kuwa hadi sasa serikali imetambua takriban huduma 2,000 ambazo ziko mbioni kuongezwa kwenye jukwaa hilo.
We are committed to meet this deadline and thereafter begin to improve the customer experience and move towards customer delight.
Hatua hiyo ni sehemu ya dhamira ya serikali kuboresha upatikanaji wa huduma za kidijitali kwa Wakenya na kuwaalika kutoa maoni kuhusu uwekaji wa kidijitali wa shughuli za serikali. Katibu mkuu wa uhamiaji Julius Bitok amesema wanashirikiana na mashirika kadhaa ya serikali kuharakisha mchakato huo ili kufikia Disemba 31 huduma zote za serikali ziwe zimeunganishwa kikamilifu katika e-citizen.
Some of the exemptions we did at the beginning to give them time to be able to integrate their systems.
Ukusanyaji wa mapato ya serikali kupitia jukwaa la e-citizen umeongezeka hadi shilingi milioni 200 kutoka shilingi milioni 70 za awali mwanzoni mwa mwaka. Ili kutoa huduma kwenye jukwaa la e-citizen, mashirika ya serikali ambayo huduma zao hazijaunganishwa kidijitali yanakabiliwa na changamoto na masuala ya kufuata ambayo serikali ina hamu ya kushughulikia. Kulingana na Wanjau, vita dhidi ya ufisadi vitasaidiwa tu na uwekaji wa huduma za serikali kwa njia ya kidijitali, haswa katika mfumo wa kukusanya mapato. Mike Kaguongo, TV47.